So how much does he give you for girlfriend allowance, maintenance?
Girlfriend allowance.
Yeah.
How much should I give to a girl for girlfriend allowance? Hata hiyo ni swali yenye bado sahi hata watafiti wote bado wanajiuliza. Unaweza mpea like, ina depend na vile pesa yenye uko nayo. Unaweza mpea like 200, 500, 5K up to 100K per month. Ina depend na vile pia unampenda. But sasa huyu dem, hebu tusikie vile Kaldem alijibu.
Like as nywele na makucha.
Yes, anakupea how much? Ufanye mambo yako.
Ananipeanga 250 per month.
Thousand.
250? 250 for that? No. Then, kuna mtu mahali analia. Kama 250 inaweza fanya hivi vyote kwa hiyo mwili yote, I think kuna mtu mahali analia. Na there's no, hakuna mwanaume mwenye anaweza kupea 250 for girlfriend allowance kama anakupenda. Hata kama ni maskini aje, my friend. Hapo, hiyo ni red flag. Hapo kuna red flag kwanza. Hebu tumsikie lakini.
100.
Really?
250, like 250 bob.
Hey, okay.
Na imagine mimi hata like aki ametry sana.
250 bob. Hapo pia mimi nakataa bado. I still disagree with that. 250. Hata kama ni mimi siwezi mpea 250. Hebu tusikie. Tusikie maybe kuna kitu yenye hatuelewi.
Na cause watu huku nje ni wa stingy, but wao wanapata hiyo 250.
Anakupea 2
So kwanza hebu tupige hesabu ya vitu zenye amevaa. Miwani, tuanze na wig. Wig tuseme wig ya pesa kidogo kabisa ni 2500. Miwani macho nne, hiyo ni tuseme 350. Then tukuje top. Top ni zile, top ni ile ya 250. Then tukuje hii nini? Hii trouser amevaa, short ya amevaa. Short amevaa tuseme ni 1500. Of which hizo pesa zote zina accumulate to 10K. Plus kuna makeup, kuna mafuta na pato, kuna kiatu. Kiatu ni 750, of which 10K kwa siku moja ndio amevaa. Then anakuja kutuambia boyfriend yake anampeanga 250. Kumaanisha kuna mtu mahali anamsponsor. Na hiyo sitaki tukuwe na hiyo convo. Kuna mtu mahali anamsponsor and that convo sitaki kuwe na hiyo conversation. Hebu tuendelee kumsikia.
Watu huku nje ni wa stingy, but wao wanapata hiyo 250.
Anakupea 250.
Umesikia amesema watu huku nje ni wastingy, kumaanisha amekuwa akidate several people at the same time. Ndio maana anasema watu huku nje ni wastingy.
Shillings. Okay. 250. Una hair. How do you do your hair, your nails, your makeup?
That's the question yenye hata mimi nilikuwa najiangalia, but hiyo question sijajibu. Tumesema ni 10K a month ama tuseme whatever yenye itatake, but ni 10K. So that jibu yenye anataka kujibu, hebu tuone kama ikifika kwa 10K it's good.
Your lashes to 50 shillings per month.
Sina save. Kama nywele nimesave 2 years.
Na nimewambia hapa saa hii, hii nywele haiwezi kuwa ati nini. Nywele ni ya pesa mingi. Demu yeye anajitambua, demu anajua she has to save the dough, but tuseme dem age yake hairuhusu yeye akuwe amesave for 2 years ndio apate hizo tu, kumaanisha kuna sponsor mahali. Na please mtu asijaribu kudisagree na mimi.
Ndio ninaweza kupata.
But he gives you 250 shillings per month.
So hiyo ndio na Yeah.
And you appreciate that. Okay.
And then ako na meno za white.
Ako na meno za white.
Yeah. Yeah.
Kwanza shout out to boyfriend wa yule dem. Dem am shout out kwake. Amepata sa nini kilio cha haki, anamwambia huyu jamaa anakuwa na meno za white. Okay, hebu tumalizie video.
Yeah.
Guys. Okay.
Zake ni white.
Oh, zake ni white.
Oh.
Oh, is it white?
Dem anampenda. The guy loves the guy. So hao ni watu wawili ambao kidogo wanapendana na wanachochana at the same time. Wanachochana at the same time wanapendana. Inafaa tu kujua hivyo. Mi hakuna kitu kingine naongezea.